Walipokuwa wanatoka Misri wanaelekea katika nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaahidi. Kuna kitu moja kilifanyika barabarani walipokuwa wanaenda. Farao aliapa kuwafuata. Farao aliapa kuwafuata na akasema ya kwamba hakuna mahali wataenda, kwa sababu kuna vile Farao alikuwa na benefit katika wale watu wa Israeli, maana walikuwa wanamtengenezea matifari, wanamchungia mifugo, wanalima mashamba, akivuna ngano na vyakula vingine. Sasa ikafika mahali Mungu akamtuma Musa ili Musa aje akaokoe wana wa Israeli. Na wakiwa barabarani, kukawa kumetokea mshike mshike. Nyuma kukawa Farao ametuma jeshi kubwa sana limefuata wana wa Israeli wateule wa Mungu, na mbele yao kulikuwa na bahari. Mbele yao kulikuwa na bahari, mpendwa, na ikawa sasa nyuma wawezi rudi, maana wakirudi nyuma jeshi la Farao litawamaliza, na wakienda mbele, mbele kuna bahari kubwa wawezi pita. Wana wa Israeli wakaanza kunung'unika, wakamnung'unikia Musa. Walipomnung'unikia Musa, Musa yeye hakusumbukana nao. Musa kile alifanya, yeye alimuuliza Mungu, na Mungu akamwambia kwamba chukua hiyo fimbo ulio nayo ukaitupe, ukainyoshe juu ya bahari. Na Musa alipofanya hivyo kulingana na sauti ya Mungu, Bible inasema na bahari ikagawanyika, kukapatikana njia ambayo ilikuwa ni njia nzuri. Wana wa Israeli wakaanza kupita na wakapita na wakapita na wakafika ng'ambo ile nyingine. Na walipofika ile ng'ambo nyingine, nao wa Misri wakasema sasa sisi pia tunawafuata tu, tutatumia hiyo hiyo njia hiyo mmetumia, sisi tutawafuata. Wasijue ya kwamba huu ni mtego ambao Mungu ametega kuokoa wana wa Israeli na kukamata wa Misri. Wakaingia ndani ya bahari, wasijue ya kwamba ndio mwisho wa maisha yao. Walipoingia ndani ya bahari, Biblia inasema ya kwamba na Musa akaambiwa atoe fimbo yake, na Musa akatoa fimbo. Musa alipotoa fimbo, maji yakazamisha magari za Wamisri na Wamisri wote na farasi zao, wakafa wakawa misoga. Na hivyo hivyo ndio vile Mungu anaenda kufanya maadui zako. Wewe ambao utaniamini mimi nabii wako Apostle Chris. Kwa YouTube yangu nimeandika APOSTLE OKEMO, maana naitwa Chrisandus Okemo, lakini natumia jina la Chris because Chris is my first name. Mimi naitwa Chrisandus, Nabii Chrisandus. Mungu ananisaidia kwa kutumika na kwa kusaidia watu ambao Mungu amewaleta mikononi mwangu kupitia njia ya mtandao. Wale wananiona katika YouTube yangu hii, wananiona, wanasikia mahubiri yangu, wanasikia teaching zangu, alafu wananitafuta, kisha tunafanya nao maombi na ninawasaidia katika ulimwengu wa kiroho. Na pia nataka kuambia huduma ambayo mimi huwa naifanya, nafanya huduma kama hii. Mimi naendanga mpaka unaweza nialika nikuje kwa familia nyumbani, tukafanya ibada kule nyumbani. Unaweza nialika nikuje mahali penye unaishi, tukafanya ibada mahali penye unaishi. Naombea wagonjwa waliopooza, wale wenye watembei, wale wameshikwa na magonjwa ghafla imewashika na watembei. Naombea wale wagonjwa wameenda hospitalini wamepimwa magonjwa haipatikani. Naombea pia wendazimu, kichwa imeenda imeruka, na tunaweza elewana. Ninakuja ninaomba kwa imani na vile Mungu ameachilia mafuta na kipawa ndani mwangu, watu wanakombolewa. Watu wanaletwa kanisani wendazimu na Mungu anawaponya. Mimi ni pastor ambaye niko na madhabahu, jameni. Niko na kanisa. Lakini nimeamua kuexpand hii huduma ili iweze kufikia wengi katika jina la Yesu. So tuachane na hayo. Sasa wana wa Israeli wakafuga, na walipofuga Mungu akasema sasa Ninajua mtafika mahali mwanze kujigamba, mseme ni nyinyi mmejiokoa, mseme ni nyinyi mmejiokoa. Sasa ikafika mahali Mungu akasema ya kwamba na Musa afanye maagano na Mungu, atengeneze, akusanye mawe 12. Akakusanya mawe na pale pale pakainuliwa madhabahu katika mlima Sinai, kainuliwa madhabahu mahali walipokuwa wamefuga ng'ambo ile nyingine, wakainua hapo madhabahu ya kwamba ni Mungu ndiye amewaokoa. Mpendwa, saa hii maisha yamekuwa tofauti. Saa hii mambo imekuwa tofauti. Watu wanatafutwa katika njia nyingi. Mtu anakuroga kwa sababu ameona uko na kakitu ama una vision mbele. Unapata una magonjwa yenye haiwezi eleweka. Magonjwa unaishi hospitalini, pesa zako zikipotelea hospitalini. Unapata magonjwa, maisha yako yanaanza kuteseka, maisha yako yanaanza kuumia. Nimekuja nikuambia ya kwamba kunaye Mungu anaweza suluhisha hiyo suluhisho yako. Nimeona watu wanaenda mpaka India, imagine. Wanaenda na mabilioni India, wanatoa mamilioni na baada ya hapo tena wanakufa. Lakini hata wakisikia sauti ya mtumishi wa Mungu kama mimi nabii naongea, watu wanapuuza tu, watu wanapuuza tu, wanaona tu ni mzaa, ni mchezo. Lakini ukweli ni kwamba kuna mambo ambayo physical haiwezi. Unahitaji tuzame in the spiritual realm. Unahitaji udili na maroho ambazo zinakupiga, zile zimesukumwa zikuangamize. Hizo maroho ambazo zinaleta magonjwa yasiyoeleweka, yanakula pesa yako. Hiyo pesa yako ni ya muhimu sana katika huduma ya Mungu, ni ya muhimu sana katika maisha yako. Ukule, usomeshe watoto wako, ujenge, au ufanye maendeleo yako, na pia ufanye nayo kazi ya Mungu. Ununue vyombo kanisani, ujengee Mungu nyumba yake, maisha yako yakuwe bora, maisha yako yakuwe ya dhamana. Wana wa Israeli wakaanza kunung'unika, wakaambia Musa, sasa uona umetuleta huku, ona Mmisri ndio huyo amekashirika, anataka kutumaliza. Si ungetuacha tukae huko, ungetuacha tukae huko. Hospitalini sijakataa usiende, enda hospitali, enda upimwe, enda upewe dawa. Lakini kuna vitu zingine mpendwa, ni uchawi, vitu zingine ni urogi. Wamekuroga, wanataka kukuangamiza. Utaangamia tu ukiwa umelala kwa hiyo kitanda hospitali. Utaangamia ukiwa na hiyo ugonjwa unatembea nayo yenye umetafuta daktari ameshindwa. Utaangamia na hiyo ugonjwa. Tafuta Mungu, tafuta nabii kama huyu Chris yuko hapa kwa sababu yako. Nikwambie mambo ya sirini, nitakwambia mambo ya sirini. Tutategua hiyo mitego ya maadui, tutategua hiyo mitego ya waganga, tutanyorosha maisha yako. Wamekutega mtego, wanataka ufe, wategee watoto wako mitego wafe, washike familia yako, wamalize familia yako, kile ulichotafuta kidisapie, watumie wakule. Unapata ndugu na ndugu anauana, ndugu kutoka ndugu anaua ndugu yake kwa sababu ndugu yake alibarikiwa akapata mali. Unapata hata mke anaua bwana kwa sababu ya mali ama kwa sababu ya 1 2 3. Nimekuja nikuambie, ninakuja video ya pili katika jina la Yesu. Nakuja video ya pili.